Wakulima katika kijiji cha Kasinde wilaya ya Momba mkoani humo wameiomba Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji ili wazalishe kiwango kikubwa cha zao la mpunga. Mmoja wa wakulima hao Samson Kibona, ambaye amepata zaidi ya tani 300 za mpunga na mahindi baada ya kuanza kutumia kilimo cha umwagiliaji, amesema kama serikali itaweka mazingira rafiki ya kilimo katika eneo hilo, uzalishaji unaweza kuongezeka maradufu. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Isha zao la miwa kuelekea maonesho ya wakulima maarufu kama maonesho ya Nane Nane, nimelazimika kumtembelea mkulima Samson Kibona ambaye ni mwanzilishi wa mashamba makubwa katika eneo hili adimu la Kasinde.
Uzalishaji ni mzuri, umetia moyo, hali ni nzuri, maendeleo ni mazuri, juhudi za kufikia magunia 1000 na kitu kutoka mahali ambapo ulitarajia kupata gunia 600 700, hiyo ni hatua kubwa. Kwa mfano, takwimu ya mwaka huu bila mvua kutukatisha, nilikuwa ninapanga 2800, lakini nusu yake imetokea 1500. Tena ni maeneo yale yale yaliyolimwa mwaka jana kupata 1200, 1350. Maeneo yale yale nimekwenda mpaka 1500 ambayo niliyapanga kitaalamu yatoe 2800. Sababu ya msingi, nimekwenda kukusanya ujuzi wa kulima heka moja uvune mara mbili gunia 40 mahala tulipokuwa tunavuna gunia 20. Kilimo cha nyuma tulikuwa tunajitahidi 20, unajisifu sana. Sasa hivi mawazo yaliyopo ni gunia 40 kulingana na breed ya ile mbegu uliyoweka mle ndani. Kwa hivyo elimu wanayoitoa wataalamu kutumia mbegu za kisasa walizokwisha kuzipima vizuri zikatengenezwa ile genetiki yake kufaa kibiashara ni mkombozi kwa Mtanzania.
Wakulima wa Kasinde akiwemo Samson Kibona wanazalisha mpunga kwa wingi bila kutumia mbolea, yani kilimo hai. Wachuuzi kutoka nchi za Kenya, Zambia na demokrasia ya watu wa Kongo ndio wanaonunua mpunga huu kwa wakulima.
Tanzania haijawa mgeni wa kupokea kila siku mchele wa Pakistan, mchele wa India, mchele wa huku na kule wa China. Tanzania na mchele mzuri. Ukila wa Pakistan, nimekaa Pakistan, nimekwenda India, nimeenda China, michele yao huwezi ukailinganisha na mchele wetu. Na sifa nzuri. Huu mchele tuna uwezo wa kukonvinsi, kuyaomba mataifa na kuyashinikiza yaje yachukue mchele kwetu, ni mzuri. Watuambie tu ni nini katika kemikali hawaitaki tusiweke mle, ili tuweke vile wanavyopendekeza recommended chemicals. Tutawapelekea mipunga kule. Mkulima wa Kitanzania ana uwezo wa kutoa mazao kwenye heka yake akarudi na senti iitwayo dola mgeni. Yaani Tanzania ina uwezo kubadilisha mipunga na mahindi kwa dola, hii viazi mviringo kwa dola. Ili linawezekana. Kuna baadhi ya mataifa nimeyakuta yamejitahidi, yanaingiza pesa za kigeni kutoka kwa mkulima moja kwa moja, anazipeleka benki pesa, ana deposit dola 5,000, 6,000, 10,000, anaenda kubeba mzigo.
Kutoka hapa Kasinde wilayani Momba, mimi Nosache wa TBC.